Tafadhali usisahau subscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'da, nasoma majina ya barahatihi na maana zake. Fakat ismu ya kwanza ni barahatihin, ina maana ya Qudus, kwa maana mtakatifu asiye na mapungufu. Ismu ya pili Karir, maana yake ilahu kulli shay'in ya Allah, yani mwabudiwa wa kila kitu au Mungu wa kila kitu, ewe Allah. Ismu ya tatu tatlihi, Qudus Alqadiru, maana yake mtukufu, Alqadiru, mwenye kuweza. Tawaran maana yake ya hayu ya muhyi, ewe uliyo hai, ewe mwenye kuhaisha. Masjalin maana yake ya qayyum ya qaim, ewe mlinzi, ewe msimamizi. Basjalin maana yake ya Allahu ya qahiru ya ahadu ya wahidu, ewe Allah o mwenye nguvu, o mmoja, o mpweke. Tarqabin maana yake ya salam, o mwenye amani. Barhashin maana yake ya Allahu ya muktadiru, ewe Allah, ewe mwenye uweza. Ghalmashin maana yake ya Hamid ya Majid ya Malik, ewe mwenye kusifiwa, ya Majid, ewe mwenye kutukuzwa, ya Malik, ewe mfalme. Yani ya ina maana ile ya Kiarabu tunaita sawa, eh? Lakini sisi Kiswahili hatuna herufi ya kuita. Kiarabu ni kuna ya, tunasema harfu nidani, herufi ya kuita sawa. Khutir au khutirin maana yake ya qawiyu, mwenye nguvu, ya matin, madhubuti, mwenye nguvu kwelikweli, maana yake ya alimi, ya hakim, ewe mwenye elimu, ewe mwenye hekima. Qalnahudin maana yake ya matin, ewe mwenye nguvu, ya samiu, ewe mwenye kusikia, ya basir, ewe mwenye kuona, ya badiu, ewe.
Tafadhali usisahau subscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.